Rahim. Nahmaduhu wa nusalli wa nusallim ala rasulihil karim, amma ba'd. Akhwatal iman, ahbaba rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Nichukue fursa hii kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ametujalia nantakil min halatin ila halatin ukhra. Tumehama katika mwezi mmoja kwenda mwezi mwingine. Tumetoka katika mwezi mtukufu wa Rajab na hivi sasa tupo asubuhi kabisa ya mwezi mtukufu wa Shaaban. Ama mwezi huu ni mwezi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyewe anasema Rajab ni mwezi wake Allah Jalla Jalal, na Shaaban ni mwezi wake yeye, rehma na amani ziwe juu lake. Ama Ramadhan ni mwezi wa ummati wake. Alhamdulillah. Mwezi huu ni vizuri sana katika kheri zake tuandame na saum. Mtume sallallahu alaihi wasallam, ziko hadithi kama mbili hivi. Saida Aisha, hadithi ya kwanza anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifunga mpaka tunasema hatokuja kula au hatokuja kuachia kufunga, na mara nyingine alikuwa akiachia kula mchana mpaka tunasema hatokuja funga tena. Lakini hatujamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam akikithirisha kufunga isipokuwa mwezi huu wa Shaaban. Lakini pia hakukamilishapo mwezi isipokuwa mwezi wa Ramadhani. Lakini hadithi nyingine ilikuwa inasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya huyo huyo Saida Aisha radhiallahu ta'ala anha, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifunga mwezi wa Shaabani wote, katika riwaya illa qalila, katika riwaya isipokuwa alikuwa kidogo tu, katika riwaya isipokuwa kidogo tu. Lakini pia riwaya zingine Mtume rehma na amani ziwe juu yake, kuna kipindi alikuwa akifunga na akiachia katika hii Shaabani hii, katika hii Shaabani hii. Na tulivyotoka katika Ramadhani hapa, kuna makundi mengi yameibuka. Kuna wanaofunga Rajabu nzima, Shaabani tena nzima na Ramadhani nzima. Kuna kila wakala nyingi. Na iko ile hadithi ya Mustafa sallallahu alaihi wasallam mwenyewe akiulizwa, tunakuona unafunga sana Shaaban, unafunga sana Shaaban, lakini hatukuoni Rajab na nini? Akasema kwa sababu watu wengi wameshughulishwa sana na Rajab sawa na Ramadhani, ina maana hawajashughulishwa na hii Shaaban. Yani baadhi ya watu wanasema hii ni dalili kwamba sasa ina maana hii inaonekana inafungwa sana Rajab, kwamba watu wafunge. Lakini mwezi wa Rajab uliheshimiwa hata na wasiokuwa Waislamu kabla ya Uislamu wetu huu. Watu walikuwa wakiuadhimisha mwezi huu. Kwa hiyo wale ambao walikuwa wakifunga Rajab nao wana kauli zao nyingi sana kwamba haijakatazwa na hasa kuhusisha ule mwezi 27 wa Isra na Mi'raj. Wafungaji hawasemi Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema tufunge, isipokuwa tuliona tu Mtume ile sallallahu alaihi wasallam ile siku ya Ashura ile alifunga kwa sababu ya Nabii Allah Musa kuvuka ndani ya maji. Na Mtume tabia zake mambo makubwa akiyafurahia kwa kuyakabili na saum. Pia alikuwa akifunga siku yake ya kuzaliwa kama kusherehekea siku yake kwa saum, lakini pia alimsherehekea Nabii Allah Musa. Sasa Musa na Muhammad kwetu nini sisi nani zaidi? Wote zaidi, lakini Muhammad zaidi. Kwa hiyo basi, na baadhi ya watu hufunga mwezi ile 27 kigezo kwamba kumfurahikia Mtume sallallahu alaihi wasallam kupelekwa mbinguni. Nafikiri hakuna shida. Lakini alhasiri kilichokuwepo, mwezi wa Rajab haujahusishwa moja kwa moja na ibada fulani na saumu fulani, isipokuwa ni miongoni mwa ile miezi mitukufu. Kwa hiyo watu yale mambo ya kheri wanayoyafanya ni kukazana zaidi. Ama hii Shaabani na kufunga yeye mwenyewe katuonesha. Kwa hiyo mwezi wa Shaabani tumeingia, na inshallah kheri Mungu akijalia fadhila zake, kesho itakuwa ni yaumul Jumaa pale Masjidi Songea. Japo pengine hutuba itachelewa, lakini nafikiri hutuba itazungumzia matukufu ya mwezi huu wa Shaabani. Na kwa nini tusizungumzie? Tutazungumzia pia tendo la kumsalia Mtume rehma na amani ziwe juu yake na kaifia yake.
Tumsalie vipi? Kwa sababu ukijua ni mwezi wake, hata wataalamu wanasema ile aya katika Suratu Ahzab, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii, bila shaka ilitelemka kipindi kama hichi. Kwa hiyo ni kipindi muhimu sana. Tuanze, lakini pia ndo maandalizi yenyewe ya Ramadhani. Kufunga ni maandalizi, ni sehemu ya maandalizi ya Ramadhani. Ukijaribu hivi sasa utajua mapema kwamba kumbe mimi nina madonda ya tumbo, wacha nitafute dawa kabla ile faradhi ya Ramadhani haijafika, kwa sababu ile faradhi ya Ramadhani ni faradhi mno kwetu sisi, na ni mwaka unaokuja kwa mwaka mara moja, na wengi tulikuwa nao tokea mwaka juzi walitamani Ramadhani ya mwaka jana wafunge, hawakuafikiwa. Sasa Ramadhani hii inaandaliwa kwa mambo mengi, lakini nichukue nasaha hii fupi. Katika maandalizi ya Ramadhani kuna maandalizi ya kimwili na ya kiroho. Maandalizi ya kimwili na kiroho, hapa lazima tukumbushane. Kiroho siingi sana, maandalizi yake ndio ucha Mungu. Maandalizi yake kiroho kulipa madeni ya saumu zilizopita. Usisubiri mpaka ikaingia Ramadhani utakuwa hulipi tena, tulipe hivi sasa. Hasa kina mama, ni shida mwanamke mwezi mzima afunge bila kuachia. Na huu ndio upungufu wa amali zao kutokana na maumbile yao. Sawa, la tuadina alfaridha. Mtume alisema hawawezi kutekeleza faradhi sawa sawa, lazima wataingia katika kipindi cha period. Tunawakumbusha kupitia fursa hii. Lakini maandalizi ya kimwili ambayo wengi tunaghafilika nayo, kwa sisi wajasiriamali au sisi watafutaji wa maisha wa kawaida, tukumbuke mapema kwamba Ramadhani pia inajitaka yenyewe. Katika masala ya uchumi, wafanyabiashara kuna baadhi ya miusimu wanakaza, wanazuia, vitu vinapanda bei. Kwa hiyo kupitia hii Ramadhani ni vizuri ukaanza kuweka stroke yako, bajeti yako mapema. Kwa sababu Ramadhani vitu vinapanda sana wakati mwingine, na zile shughuli zako za kawaida za utafutaji wa pesa huwezi ukazifanya kwa ufanisi ukiwa ndani ya Ramadhani, kwa sababu jua likiwa kali utahitaji upumzike, kasi itapungua. Lakini pia nasema bajeti hii kujiandaa na Ramadhani, kwa sababu pia itakiwa Ramadhani upate muda wa kuandaa akhira yako, kwa sababu matukufu yake ni mengi. Usomaji wa Qur'an ndani ya Ramadhani ni tofauti na nje ya Ramadhani. Sasa ikiwa wewe ni mdakatonge, hujaandaa mazingira, huwezi kuzipata juzuu mbili, si mbili, hiyo nusu juzuu huwezi kuipata. Sasa ukiweka bajeti mapema, kama panafaa hata kazini kuaga kwamba kazini kwako wewe ni asubuhi mpaka saa 4 za usiku, na mko maanake kuna kama wale wauza nguo kwenye supermarket muda wote kasimama, livu yake utla yake ni kwenda toilet na kusali, lakini muda wote yuko hivi. Sasa Ramadhani itakupita isiwe kama mida mingine, lazima utenge muda wa kufanya ibada. Kwa hiyo kama utakuwa umeweka vizuri posho yako na kazi yako ni ya sampuli hiyo, basi unaweza ukaomba likizo mapema. Kuna watu wanaomba likizo kwa sababu anaona kipindi fulani atamuozesha mwanae. Basi ni vizuri ukaweka bajeti yako vizuri, ukaomba likizo ili kusudi Ramadhani uitengee muda. Hayo ni yangu tu. Ya mwisho, sina maneno mengi.